Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika surati Al-Layl baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa amma man a'ta wattaka, kwa hakika yule ambaye atakuwa ni mwenye kutoa na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddaka bilhusna, na akaamini kwamba kule kutoa ni katika jambo jema, fasanuyassiruhu lilyusra, Allah subhanahu wa ta'ala atamwepeseshia mambo yake, yatakuwa mepesi. Wa amma man bakhila wastaghna, na yule ambaye atakuwa bakhili na akazuia kule kutoa, akawa hataki ziwafikie wenzake, wakadhaba bilhusna, na akawa anayakataa haya mambo kwamba ni katika mambo mema, anaona kule kutoa ni mambo tu ya upuzi upuzi, hana maana yote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasanuyassiruhu lilusra, Allah atamfanyia wepesi katika kuingia kwenye ugumu, yani atamfanyia mambo yake kuwa magumu duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika ibada ya kutoa ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda na ameihimiza katika aya mbalimbali, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameieleza umuhimu wa kutoa katika hadithi mbalimbali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuhakikishia kwamba yule mwenye kutoa na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, akaamini kwamba kutoa ni katika jambo jema, anafanya jambo la kheri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia mambo yake yote kuwa mepesi kuanzia hapa duniani na kesho akhera. Na yule ambaye atakuwa ni bakhili, anazuia, hataki kutoa na anaona huku kutoa ni jambo tu la upuzi upuzi, kuna sababu gani za kutoa? Basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia mambo yake kuwa magumu kuanzia hapa duniani na kesho akhera. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na ubakhili na Allah atujalie katika wenye kutoa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.